A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a al huda wa dalalata ala al khair ibtigha'a wajhillahi wa dhatihi wa qurbi wa thawabihi insha Allah. Haya, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za mirathi msikiti Baraza hapa, na tulisema miongoni mwa sababu za kurekodi kipindi hichi ni kuwashajihisha wanafunzi kudurusu na kusoma na kuwapa uwezo kidogo wa kuweza kujieleza. Tulipokomea mara ya mwisho tulizungumzia aina za kurithi. Tukasema warithi wanaweza kurithi mali iliyoachwa na marehemu, yaani atarika, kwa sampuli tofauti. Wako wanaorithi bilfardhi, yani wakarithi kwa mafungu, sehemu au tunaziita fractions, na pia wako wanaorithi kile kinachobakia baada ya wenye mafungu kuchukua mafungu yao, yaani hawa wanarithi bitasib, wanarithi kwa asaba. Na pia wako wanaorithi biraddi, ikitokezea wenye mafungu washachukua na mafungu wamebakia, watarejeshewa tena kurithi yale mafungu yaliyobakia, lakini kuna utaratibu maalum. Na pia wapo wanaorithi bilaul. Alauli inapokuwa tumeshagawa, lakini idadi ya mafungu ambayo anastahiki kupata kila mmoja ukilinganisha na asili ya masala, mafungu mali tumeigawa mafungu mangapi, unakuta idadi sasa imezidi kuliko yale mafungu ya kawaida. Kwa hiyo masala kama hivi inaitwa masala ya al-aul, tutakuja kuona mbeleni mfano wake ukoje. Kwa hiyo tukiacha al-irthi bil-fardhi bitasib, kurithi kinachobakia, al-irthi birraddi, kurithi kwa kurejeshewa tena, na al-irthi bil-auli, pia kuna al-irthi birrahim. Inapokuwa mtu sasa hana warithi katika wale waliotajwa kwenye fiqh ya kisheria, wapo ndugu upande wa kwa mama dhawil arhami, na hawa pia wanaweza kurithi mali kwa sampuli fulani ambayo inaitwa al-irthi birrahim. Sasa kwanza tuzione kabla hatujaingia au ndio ikiwa tunaingia katika al-irthi bil fardhi, kurithi mafungu au zile sehemu, tuzione hizo sehemu zenyewe fractions ziko ngapi na zimetajwa wapi. Tukikumbuka nyuma tulisoma tukahimiza ya kuwa tunapotaka masala yote ya kimirathi reference yake tunakwenda kuitafuta katika reference tatu, masadir au chimbuko ya vitu hivi. Kwanza Qur'ani itatuelekeza, alafu ya pili tutaenda kuona kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kauli za wanazuoni katika zama tofauti zinatueleza kama kuna masala ambayo yana khilafia, yana ikhtilafu baina ya madhhab na madhhab, pia tunachukua huko kwa kauli ya ijma. Sasa tutamwambia mwanafunzi Kauthar Abdallah Rajab atuelezee hizo fractions ambazo zimo katika mirathi zinazopatikana ndani ya Qur'ani ni ngapi na dalili zake zikoje? Mwanafunzi tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mirathi kuna kurithi bilfardhi, yaani kurithi kwa fraction au mafungu. Hii kurithi kwa fraction au mafungu kunaitwa furudhi, na furudhi zimetajwa ndani ya Qur'ani ambazo ni sita, nazo ni nisfu, robo, thuluth, sudus, thumun na thuluthaini. Tukija katika dalili zinazoonesha furudhi, Tukianza na nisfu, fa in kanat wahidatan falaha nisfu. Tukija katika robo, fa in kana lahunna waladun falakumur rubu mimma tarakna. Tukija katika thumun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Na tukiangalia katika thuluth ambayo ni thuluthi moja, fa in kanu aktharu min dhalika fahum shurakau fi thuluth. Ama tukija katika sudus, falikulli wahidin minhum as-sudus. Na tukimalizia katika thuluthaini, fa in kana ithnataini falahuma thuluthani mimma tarak.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya, wanafunzi kajaribu kutueleza kuwa fractions au sehemu zinazopatikana katika mirathi kwa wale wanaorithi kwa mafungu ziko sita, na kiutaratibu ziko aina mbili. Ziko ambazo asili yake zinagaika kwa mbili mbili, yani nusu moja kwenye mbili, robo moja kwenye nne, na thumun ambayo ni moja kwenye nane. Na aina ya pili ni zile ambazo asili yake zinagaika kwa tatu, moja juu ya tatu, mbili juu ya tatu na moja juu ya sita, ambazo kwa Kiarabu tunaita anisf, nusu. Kwa asilimia hii ni 50%, ni asilimia 50 ya mali yote anaweza akapewa mrithi mmoja tu kwa wakati fulani. Na vile vile tuna thumun, moja kwenye nane, kwa Kiswahili wanaita thumuni. Na vile vile tuna sudus, thuluth, thuluthi moja, moja juu ya tatu, thuluthi mbili, athuluthani au athulutha au athuluthaini. Qur'ani imetumia maneno yote hayo matatu, yani mbili juu ya tatu. Na katueleza hapa mwanafunzi anasema katika aya ya 11 Suratun Nisa ndio imetaja fraction nyingi pamoja na aya ya 12. Anasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, wanapokuwa hawa hapa anazungumzia watoto wa kike, binti, na mtoto ni yule mtoto aliyezaliwa na marehemu katika ndoa ya kisheria. Na wanapokuwa wawili, mabinti wawili, basi wao wanastahiki kupata thuluthi mbili, mbili kwenye tatu, wanagawana wao sawa kwa sawa. Na ikiwa yuko mmoja peke yake, hana dada wala hana kaka, kwa lugha ya kisheria kwenye mirathi tunaita hana muasib, yani kaka yake ibn, au hana musharik ambaye ni dada yake. Akiwa yuko peke yake, kwa hiyo yeye anastahiki apate nusu ya mali. Kwa hiyo anisfu, utakuta nusu imetajwa hapa na imetajwa sehemu nyingine kama sehemu ya mume. Na vile vile tuna robo. Robo wanaostahiki kupata robo ni watu wawili, aidha mume au mke, katika nafasi tofauti. Moja katika hizo aliyetusomea hapa mwanafunzi anasema walahunna rubu, hao wake watapata robo ya mali mimma taraktum, zile mlizoacha nyie waume zao mtakapofariki. Mkifariki wao watapata robo wakati gani? Illa yakul lakum waladun, ikiwa nyinyi waume hamujazaa watoto. Sio mtoto wa kulea, mtoto uliyemzaa katika ndoa ya kisheria. Mume kafa, hajazaa mtoto, hana mtoto aliyomzaa mwenyewe katika ndoa ya kisheria, basi yule mke aliyemwacha au wake watastahiki wapate robo ya mali na watagawana sawa kwa sawa, ikiwa wawili, ikiwa watatu, ikiwa wanne. Na ikiwa yule mume aliyefariki atakuwa na mtoto aidha mmoja, wawili na kuendelea, Basi mambo yatabadilika kwa mke au kwa wake. Badala ya kurithi robo, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza falahunna thumunu mimma taraktum, sasa mtapata 1 juu ya 8 na sio robo kama ilivyokuwa awali. Na vile vile mwanafunzi akatusomea fa in kanu akthar min dhalika fahum shurakau fi thuluth. Hapa alikuwa anazungumza ndugu hawa wa kwa mama, al-ikhwatu li um, na hawa wana taratibu zao, wana sheria zao, tutakuja kuziona mbele, zina khalifu kidogo na taratibu za kawaida katika mirathi au katika warithi wengine. Ikiwa watakuwa zaidi ya mmoja, basi wao watashirikiana, watagawana sawa kwa sawa pasi na kuzingatia jinsia. 1 juu ya 3 inaitwa thuluth kwa Kiarabu au thuluthi moja, watagawana wote. Na pia kuna thuluthi mbili ambayo tumeshaiona kabla, na vile vile inakuja kwa warithi wengine wa kike. Kwa mfano madada, al-ikhwatu al-ashiqa, madada baba mmoja mama mmoja na marehemu, hao pia wanaweza kupata thuluth, au madada baba mmoja nao pia wanao uwezo wa kupata kushirikiana thuluthi mbili, wakagawana sawa kwa sawa wanapokuwa wameanzia kuanzia wawili na kuendelea. Nafikiri hayo ndio aliyokusudia kutueleza mwanafunzi. Inshallah tutaendelea katika klipu inayofuata masala mengine ya mirathi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.